Ya kuongoza taifa letu. Asante sana mama kwa Tanzania, heshima kwa mama, Mama Samia. Ninatamani.
Kibaigwa oye! Hamjambo? Salama. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aya, pamoja nasi kuna wenyeji hapa. Ngoja tusikie wenyeji kwanza, alafu mimi nitarudi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, karibu.
Kibaigwa we! Kibaigwa safi! Na wasalimu katika jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama Samia hoye! Mbunge wetu Mheshimiwa Ndugai hoye! Madiwani wetu hoye! Wajasiriamali wa Kibaigwa hoye! Kina mama wa Kibaigwa hoye! Vijana wa Kibaigwa hoye! Wazee wa Kibaigwa hoye! Mheshimiwa Rais, hapa ni Kibaigwa, pamoja nami niko na viongozi mbalimbali waliojumuika na sisi kwa ajili ya mapokezi yako. Kwanza yupo Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kongwa, Mheshimiwa Spika Job Ndugai, lakini yupo mkuu wa wilaya ya Kongwa Mheshimiwa Remidius, lakini pia yupo mwenyekiti wa halmashauri ya Kongwa, yupo mkurugenzi wa Kongwa, yupo katibu tawala wa Kongwa, katibu wa Chama cha Mapinduzi wa Kongwa, mwenyekiti wa CCM wa Kongwa, lakini yupo katibu wa CCM wa mkoa. Wapo wajumbe kamati ya siasa ya mkoa, wapo wajumbe kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa, wapo wajumbe kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Kongwa na baraza la madiwani, waheshimiwa madiwani wa kata jirani sisi. Mheshimiwa Rais, kwa kuwa eneo hili linayo mheshimiwa mbunge wa jimbo hili, naomba kwa heshima nimpe nafasi mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kongwa ambaye pia ni mheshimiwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia mzee wa mkoa wa Dodoma. Kwa heshima zote, na Mheshimiwa Rais jana, Mheshimiwa Spika alituongoza kwenye kikao cha Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa ajili ya kuhuisha zao la zabibu kwenye mkoa wa Dodoma. Jana tumekuwa naye toka saa 1 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Naomba kwa heshima na taadhima nimpe nafasi kama mwenyeji lakini kiongozi mashuhuri kwenye mkoa wetu aweze kusalimia na kuweza kuzungumza kwa niaba ya wananchi. Mheshimiwa Spika, karibu.
Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, tunakukaribisha sana eneo la Kibaigwa ambalo liko ndani ya jimbo la uchaguzi la Kongwa ambalo lina takriban zaidi kidogo ya watu 400,000. Ni moja ya majimbo yenye watu wengi. Kibaigwa safi. La kwanza kwetu kwako ni shukurani. Tunatoa shukurani nyingi sana kwako Mheshimiwa Rais na serikali yako kwa vile ndani ya miezi hii 6 peke yake tumepata fedha nyingi kwa ajili ya maendeleo ya hapa Kibaigwa. Kwanza kwenye mradi wa maji tumepata mpaka sasa hivi shilingi milioni 350 kwa ajili ya kupeleka maji Ndurugumi. Lakini mradi huo mpaka ukamilike utatumia zaidi ya milioni 900. Lakini pia eneo la kati hapa tayari tumeshapata shilingi milioni 151 kwa ajili ya kusambaza maji kuelekea Mzogole, kuelekea maeneo ya Karume na Kinangali. Tunaishukuru sana serikali. Kwenye upande wa elimu, kwenye shule zetu tatu za hapa hapa karibu karibu hapa, kwa maana ya shule ya Kibaigwa, shule ya Kinangali na Karume, tumepata vyumba vitatu vitatu vya madarasa, vyumba viwili viwili vya madarasa ambayo ni milioni 40 kwa kila shule, kwa ujumla wake milioni 120. Kwenye elimu hapo hapo umetuletea tayari fedha tunazo halmashauri shilingi bilioni 1 kwa ajili ya ujenzi wa shule ya sekondari ya kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha 6 itakayojengwa kwenye eneo la Kinangali. Mama Samia oye! Lakini pia tumepata fedha ambazo zimeshajenga mahakama Katika eneo letu ambayo gharama yake ni zaidi kidogo ya shilingi milioni 500. Haijatoshea hapo. Miezi miwili iliyopita umetuletea fedha milioni 500 kwa ajili ya kupanua za afya katika kituo chetu cha afya cha hapa hapa Kibaigwa. Mama Samia safi! Kwa ujumla wake, na kwenye bajeti hii tutakuwa na shilingi bilioni 1 kwa ajili ya kutoa barabara ya lami hapo mbele kuelekea kwenye soko la mboga mboga. Kibaigwa safi. Kwa hiyo la kwanza lilikuwa la kusema asante, asante, asante. La pili ni maombi ambayo sasa nitamuomba diwani ndiye atoe hayo maombi yetu. Diwani, karibu.
Kibaigwa safi! Mama Samia safi! Ndugai safi! Mheshimiwa Rais, awali ya yote ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuweka hai hadi kufika siku hii ya leo hapa ukiwa mbele yetu. Pamoja na mafanikio makubwa aliyoyatamka Mheshimiwa mbunge wetu ambaye ndiye spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini tuna changamoto katika kata yetu ya Kibaigwa. Mheshimiwa Rais, naomba ubebe changamoto zetu. Changamoto ya kwanza, Kibaigwa ni mji wa kibiashara, ni kitivo cha biashara. Tuna tatizo la umeme, umeme hautoshelezi. Umeme unakatika katika mara kwa mara. Hapa kuna idadi kubwa sana ya viwanda, lakini unakuta baadhi ya viwanda havifanyi kazi, wanasema kuna low voltage. Hivyo Mheshimiwa Rais, naomba hili la umeme ulichukue. Hata hivyo, Kibaigwa bado nusu ya wakazi wa Kibaigwa hawapati huduma ya umeme, nusu ndo wanapata huduma ya umeme. Hilo la kwanza, Mheshimiwa Rais. La pili, Kibaigwa ni sehemu ya biashara. Barabara ndo kitivo cha biashara za Kibaigwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, naomba hili ulibebe. Tuna reserve hii ya barabara hapa, tunaomba utitanulie maegesho ya barabara yetu hii ili tupate parking, tuwe tunapata malori. Tukipata malori yakisimama hapa, mama ntilie watafanya biashara, wenye huduma za barabarani hapa watafanya biashara. Kwa kifupi, tutastimulate biashara katika kata yetu. Hilo ni la pili, mamangu Mheshimiwa Rais, naomba ulichukue na ulifanyie kazi, tunajua uwezo unao. Hayo mawili Mheshimiwa Rais, naomba nisikutwishe mzigo mzito, naomba kwanza uanze na hayo mawili, mengine yupo baba yetu Ndugai atayamaliza. Nashukuru sana.
Kibaigwa oye! Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Spika na waheshimiwa viongozi wote mliopo hapa. Kwanza nishukuru kwa mapokezi makubwa sana Kibaigwa. Nilijua nitasimama hapa na nilitaka nisimame. Siku zote nimekuwa nikipita tu Kibaigwa toka nikiwa makamu wa rais mpaka safari zangu za karibuni hapa. Lakini leo nikasema naenda Morogoro kwa magari, lazima nisimame Kibaigwa. Nizungumze kidogo na watu wa Kibaigwa, nisikie changamoto walizonazo, alafu tuone tunakwenda vipi. Lakini Kibaigwa nataka niwapongeze kwa kupata mbunge Ndugai. Kibaigwa hongereni sana, mmetoa spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumemlealea akiwa naibu, sasa ni spika kamili. Kwa hiyo tunawapongeza sana watu wa Kibaigwa. Na kwa heshima hiyo hiyo ndio maana Mheshimiwa Spika hapa ameongea kwa kujiamini kabisa mafedha ambayo tunampa kuleta maendeleo ndani ya jimbo. Nataka niwaahidi kwamba tutaendelea kummiminia mafedha kwa ajili ya maendeleo ya jimbo la Kibaigwa. Sasa kuhusiana na changamoto mbili nilizopewa, la kwanza la maegesho, nataka niwaambie kama nilivyoombwa na libeba, tafanya kazi pamoja na wizara husika, lakini na halmashauri ya eneo hili, na tuone nini tunaweza tukafanya kuweka eneo kubwa la maegesho.
Nina taarifa kwamba halmashauri wameanza kufanyia kazi eneo la maegesho la malori na kwamba wanahitaji fedha kidogo msukumo ili wamalizie hilo eneo. Kwa hiyo pamoja na eneo hilo ambalo linahitaji milioni 84 kutoka halmashauri na serikalini, tutaangalia nini cha kufanya katika eneo hili, kwa sababu ni kweli lazima malori yakae pembeni, gari zipite vizuri na biashara ziendelee. Kwa hiyo tutaangalia nini cha kufanya kwenye eneo hili. Lakini la pili, swala la umeme. Naelewa kwamba umeme unaofika Kibaigwa ni ule uliotoka Morogoro, na kutokana na safari ndefu hii umeme umefika ukiwa hauna nguvu kubwa. Kwa hiyo la kufanya hapa ni kujenga kituo cha kupozea umeme ili umeme upatikane kwa kiasi kikubwa. Sasa hili pamoja na mikulibeba, nitamuomba Mheshimiwa Spika naye alibebe, tumkamate waziri mwenye sekta ili aje alifanyie kazi hilo hapa Kibaigwa. Na nadhani halitachukua muda mrefu sana, nadhani itawezekana kwa sababu hakuna lisilowezekana. Kwa hiyo ndugu zangu, hayo mawili nayabeba na mimi na Mheshimiwa Spika tutakwenda kuyafanyia kazi. Vinginevyo niseme tu ndugu zangu kwamba nimetizama hapa, ninawaona wameziba midomo na pua ni kidogo sana. Nataka niwaambie tuchukue tahadhari zote dhidi ya maradhi ya korona. Hili wimbi la tatu liko kwenye nchi na hakuna la kuficha. Tayari tuna wagonjwa kwenye mikoa ya Dar es Salaam, Arusha, Mwanza na mikoa mingine, hata Dodoma kwa kiasi kidogo sana, lakini wapo. Kwa hiyo niwaombe sana, chukueni hadhari zinazotakiwa, yale yote yanosemwa na mabwana afya, ili wimbi la tatu hili ambalo linapukutisha huko kwa wenzetu lisije kupukutisha hapa kwetu. Niwaombe sana tuchukue hadhari, kwa sababu gonjwa hili likianza kutuangusha linakuwa halina kusimama, linapukutisha tu. Kwa hiyo tujikinge na balaa hiyo. La pili, ndugu zangu Kibaigwa, nyinyi ni wafanya biashara. Kuna wafanya biashara wakubwa, wadogo, mama lishe, baba lishe na wengine wa aina hiyo. Niwaombe sana, fateni sheria na kanuni zinazowekwa na halmashauri. Sisi serikali tunajitahidi sana kuwabeba ndugu zangu. Sisi ni marafiki sana wa wafanyabiashara, wajasiriamali wadogo wadogo. Tunafanya kila tunaloweza ili maisha yenu yaende vizuri. Lakini nawaomba sana, fuateni zile sheria na kanuni ambazo zinawekwa na halmashauri ili muweze kwenda vizuri. Naloweza kuambia mimi ni kwamba naambiwa nigeuke wengine wanione, si ndio? Kibaigwa oye! Nilikuwa natilia mkazo suala la kufata kanuni na sheria zinazowekwa na serikali, lakini pia na halmashauri. Jengine la mwisho ndugu zangu ni kuweka ulinzi na usalama kwenye maeneo yetu. Tukiwa salama, tumetulia, biashara zitafanyika, mambo yote yatakwenda, na serikali yenu tutapata fursa nzuri ya kupanga maendeleo ya nchi. Kwa hiyo niwaombe sana, kila mmoja awe mlinzi wa wenziwe, kila mmoja atizame kwenye eneo lake kunatokea nini. Niombe sana mjitahidi kuweka ulinzi na usalama. Anayeingia na mambo yasiyofaa mumseme mara moja, tuweke sawa, mambo yaendelee. Sawa ndugu zangu. Jengine nililolipata ambalo diwani hakusema ni migogoro ya ardhi. Nimeambiwa na taarifa baadhi ya viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi aidha wanauza au wanakodisha maeneo bila kufanya mashauriano na wananchi. Sasa niwaambie tu, kwenye migogoro ya ardhi tutaleta waziri muhusika au naibu waziri aje kuwasikiliza, alafu migogoro iliyokuwepo tuweze kuiondosha.
Hatutaki kuona jimbo la Mheshimiwa Spika wetu linakuwa na migogoro ya aina hiyo. Mwisho kabisa, niwatakie kila laheri wana Kibaigwa, na niwaambie tu leo nimesimama kuwasalimu, lakini nitakuja ziara rasmi ndani ya jimbo, nizunguke jimbo lote, tuone hali ilivyo jimboni na tuone jinsi tunavyoweza kumshika mkono spika wetu ili jimbo la Kibaigwa ling'are. Kibaigwa oye! Na nyie Mungu awabariki pia. Aya, nimeambiwa kuna hoja ya walemavu hapa kwenye 10% ya halmashauri. Serikali inasema kwenye 10% ya halmashauri walemavu wapate 2%. Lakini niwaambie ndugu zangu wenye ulemavu, pesa hii hutakwenda halmashauri upewe mmoja mmoja mmoja. Tengenezeni umoja wenu wa watu wenye ulemavu. Halmashauri ikitoa fedha inapiga mahesabu, 2% ya fedha inayotoka inakwenda kwenye kundi lenu la walemavu, na kule ndiko mtakakogawana mikopo. Sasa usitegemee utakwenda halmashauri peke yako ukapate mkopo ukiwa peke yako. Hapana, lazima mwende katika jumuiya zenu. Walemavu oye! Kibaigwa oye! Ndugu zangu, Mungu awabariki, na naomba mniruhusu nielekee Morogoro sasa ili nikatimize majukumu mengine. CCM oye! CCM oye! Asanteni sana. Mheshimiwa Spika, asante sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, asante. Viongozi wote nawashukuru sana. Asanteni sana. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wahuku Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kila mtu achape kazi pale alipo, sawa? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Hatuwezi kuipima, nani kama mama? Mama, Mama Samia, nani kama mama? Rais wetu, nani kama mama? Apate baraka zote na ulinzi wa Mola. Nani kama mama?
Hello mama, Mama Samia mama, ai, tunakushukuru sana mama, mama kwa busara na hekima, ai, jahazi unaliongoza vyema.
Yo, hadithi hadithi tamkolea. Hapo zamani za kale palitokea baba na mama mmoja, walolea familia pamoja, iloishi kwa furaha na amani, iliyovutia mpaka majirani. Ikatokea siku moja, siku yenye majonzi, baba alitoa familia machozi, baba aliaga dunia, mama alishika usukani kuongoza njia, na mpaka leo anaiongoza familia ya Shidiso. Akatushika mikono, gurudumu kalikazia, na sasa familia inamwaminia mama.
Rais wetu Mama Samia, baraka za Mola zikufunike, walezi wa Mola ukutamalaki. Mama, maisha marefu kwako mama. Mama Samia, nani kama mama? Mama, Mama Samia, nani kama mama?